Jumapili asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightest your day.
Ya macho ili uone hali ya hewa ilivyo mbaya. Sayari yetu imedhoofika sana kwa wingi wa mapepo kila mahali. Pata dawa ya macho ili uone hali ya hewa ilivyo mbaya. Sayari yetu imedhoofika sana kwa wingi wa mapepo kila mahali.
Ninapoitazama dunia hii, hali ya hewa mama sio nzuri. Kadiri wanadamu wanavyoongezeka, pepo wachafu nao waongezeka. Ninapoitazama dunia hii, hali ya hewa mama sio nzuri. Kadiri wanadamu wanavyoongezeka, pepo wachafu nao waongezeka. Pepo wachafu walivyotanda juu ya anga, wameshikilia kila kona. Kwa macho yako hayo ya nyama huwezi kuona jinsi walivyo tuzunguka. Pepo wachafu walivyotanda juu ya anga, wameshikilia kila kona. Kwa macho yako hayo ya nyama huwezi kuona jinsi walivyo tuzunguka.
Ukiona kwa macho huwezi amini, hali ya hewa mama sio nzuri. Ukiona kwa macho huwezi amini, jinsi walivyo Baba tuzunguka. Usiku mchana Kwao ni shughuli wakiwatesa watu na kuwa usiku mchana, kwao ni shughuli wakiwatesa watu na kuwa Baba, yeah. Mama, yeah. Oh, he.
Ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye kutenda mema? Ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye kutenda mema? Bwana ngome yangu, sitahofu kitu. Bwana ngome yangu, sitahofu kitu.
Mionapo
Mabaya
kwa macho
changamkeni vichwa vyenu, wakati umekwisha.
Kaeni ndani na Yesu,
yake naye akae ndani yetu, hatutapatwa baya.
Mionapo
Mabaya
kwa macho
changamkeni vichwa vyenu, wakati umekwisha.
Kaeni ndani na Yesu,
yake naye akae ndani yetu, hatutapatwa baya.
Shetani ameushika ufahamu na maarifa, macho yetu yamefumbwa, tunaona hatuoni. Shetani ameushika ufahamu na maarifa, macho yetu yamefumbwa, tunaona hatuoni. Maroho ya mababu yanatesa watoto, wengine wametoa watoto wao kafara. Maroho ya mababu yanatesa watoto, wengine wametoa watoto wao kafara.
Wengine wameua waume zao, wengine wameua wake zao, wengine wameua watoto wao, wengine wameua ndugu zao. Mabaya
kwa macho
changamkeni vichwa vyenu, wakati umekwisha.
Kaeni ndani na Yesu,
yake naye akae ndani yetu, hatutapatwa baya.
Nionapo
Mabaya
kwa macho
changamkeni vichwa vyenu, wakati umekwisha.
Kaeni ndani
yake
na Yesu,
naye akae ndani yetu, hatutapatwa baya.
Oh, shetani ameushika ufahamu na maarifa, macho yetu yamefumbwa, tunaona hatuoni. Shetani ameushika ufahamu na maarifa, macho yetu yamefumbwa, tunaona hatuoni. Maroho ya mababu yanatesa watoto, wengine wametoa watoto wa ukafara. Maroho ya mababu yanatesa watoto, wengine wametoa watoto wa ukafara.
Myaonapo
Mabaya, changamkeni vichwa vyenu, wakati umekwisha. Ni yake naye akae ndani yetu, hatutapata mabaya.
na Yesu, Myaonapo
Mabaya,
kwa macho,
changamkeni vichwa vyenu, wakati umekwisha.
Kaeni
Ni yake
na Yesu,
naye akae ndani yetu, hatutapata mabaya.
Jibu la matatizo yako, mwite atasikia, atakusaidia. Yesu ni jibu, tena aweza, yeye mtoshelevu. Tuombe kwa bidii, tupige magoti, tumlilie Mungu. Tupande mlimani, tumlilie Mungu. Tupande mlimani, tumlilie Mungu. Huwezi pata msaada tofauti na Yesu. Jiweke mikononi mwake ili akusaidie. Yesu analo jibu la matatizo yako. Mwite, atasikia, atakusaidia. Yesu ni jibu, tena aweza, yeye mtoshelevu. Tuombe kwa bidii, tupige magoti, tumlilie Mungu. Tupande mlimani, tumlilie Mungu. Tupande mlimani, tumlilie Mungu.
Twende mlimani, twende tukaombe.
Twende mlimani,
Twende mlimani, twende tukaombe.
Hata Yesu, hata Yesu
Hata Yesu alipanda mlimani kuomba, kama machozi ya damu yalitoka akimwomba Mungu.
kama machozi ya Vivyo hivyo,
Vivyo hivyo tufanane na huyu Yesu, tumlilie Mungu, atajibu maombi yetu.
Twende,
Twende mlimani, twende tukaombe.
Twende tukaombe.
Twende mlimani, twende tukaombe.
Hata Yesu, hata Yesu
Hata Yesu alipanda mlimani kuomba, kama machozi ya damu yalitoka akimwomba Mungu.
machozi ya damu, Vivyo hivyo,
Vivyo hivyo tufanane na huyu Yesu,
tumlilie Mungu,
tumlilie Mungu, atajibu maombi yetu. Tatizo lako ulilonalo, Yesu atalitatua. Oh, panda mlimani kuomba, Mungu atakusikia. Majibu ya mahitaji yako, Yesu atakupatia. Oh, panda mlimani kuomba, Mungu atakutendea. Tatizo lako ulilonalo, Yesu atalitatua. Oh, panda mlimani kuomba, Mungu atakusikia. Majibu ya mahitaji yako, Yesu atakupatia. Oh, panda mlimani kuomba,
Atazipokea. Piga magoti, omba kwa bidii, yeye atakusikia. Mweleze Yesu matatizo yako, yeye atayatatua. Peleka hoja zako kwa Yesu, yeye atazipokea. Piga magoti, omba kwa bidii, yeye atakusikia. Mweleze Yesu matatizo yako, yeye atayapokea.
Muujiza wako uko pale pale, Mungu atakutendea. Fanya ibada ya maombi Baba, Mungu atakutendea. Muujiza wako uko pale pale, Mungu atakutendea. Fanya ibada ya maombi Mama, Mungu atakutendea.
Peleka hoja zako kwa Yesu, yeye atazipokea. Piga magoti, omba kwa bidii, yeye atakusikia. Mweleze Yesu matatizo yako, yeye atayatatua. Peleka hoja zako kwa Yesu, yeye atazipokea. Piga magoti, omba kwa bidii, yeye atakusikia. Mweleze Yesu matatizo yako, yeye atayamaliza.
Muujiza wako uko pale pale, Mungu atakutendea. Fanya ibada ya maombi Mama, Mungu atakutendea. Muujiza wako uko pale pale, Mungu atakutendea. Fanya ibada ya maombi Baba, Mungu atakutendea. Tatizo lako ulilo nalo, Yesu atalitatua. Oh, panda mlimani kuomba, Mungu atakusikia. Majibu ya mahitaji yako, Yesu atakupatia. Oh, panda mlimani kuomba, Mungu atakutendea. Tatizo lako ulilo nalo, Yesu atalitatua. Oh, panda mlimani kuomba, Mungu atakusikia. Majibu ya mahitaji yako, Yesu atakupatia. Oh, panda mlimani kuomba, Mungu atakutendea. Uliyekata tamaa, panda mlimani
Unalilia mtoto,
mtoto,
muombe Mungu, hata kama umetengwa,
na wazazi,
Baba yupo. Uliyekata tamaa, tumaini lako lipo. Unalilia mtoto, muombe Mungu. Uliyetengwa na wazazi, jibu lako lipo.
Mlimani twende tukaombe.
Twende,
Twende mlimani, twende tukaombe.
Karibuni mama zetu kwa ajili ya kuletea wimbo mmoja.
Njooni watu wa Mungu kwenye mwaliko, enyi mlioitwa kwa jina lake Bwana, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha wekwa tayari, karamu ya Bwana imeandaliwa. Njooni watu wa Mungu kwenye mwaliko, enyi mlioitwa kwa jina lake Bwana, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha wekwa tayari, karamu ya Bwana imeandaliwa. Twendeni sote kwenye mwaliko ili tumpendeze Mungu. Twendeni sote kwenye mwaliko ili tumpendeze Mungu. Njooni watu wa Mungu kwenye mwaliko, enyi mlioitwa kwa jina lake Bwana, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha wekwa tayari, karamu ya Bwana imeandaliwa. Njooni watu wa Mungu kwenye mwaliko, enyi mlioitwa kwa jina lake Bwana, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha wekwa tayari, karamu ya Bwana imeandaliwa. Twendeni sote kwenye mwaliko ili tumpendeze Mungu. Twendeni sote kwenye mwaliko ili tumpendeze Mungu.
Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu uliyejaa neema na utukufu. Baba, tunakushukuru mno kwa mapenzi yako makuu uliyotutendea siku ya leo. Siku ya leo ilikuwa ngumu kwetu kuiona, lakini Bwana tumeuona upeo wako. Umetujalia, tumeingia katika hekalu lako kuja kutumikia Bwana. Naziweka kwaya zetu zote, wanapokutumikia Bwana wakutumikie kwa roho na kweli. Onekana kwa walimu wao na wafundisha, onekana katika kanisa lote, onekana kwa waamini wote wanaosikiliza neno hili, wakapate kulisikiliza na kuliweka ndani ya mioyo yao. Baba, endelea kutusimamia, onekana katika ibada hili, onekana Baba hata kwa mwenyekiti, onekana kwa mhubiri atakaposimama, utasimama naye Bwana. Karibu Yesu, tawale ibada hili ndio kwako. Endelea kutufunika na damu ya Yesu. Laana na mikosi yote tunaivunja, tunaikamata, tunaishusha kuzimu, isiwe na mamlaka kwetu. Simama wewe, simama wewe mwenyewe katika nyumba hii ni ya kwako. Tunakuomba kwa hayo machache katika jina lako Yesu aliye Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Kanisa, piga makofi na vigelegele kwa ajili yao. Haleluya, haleluya. Baadaye tunaendelea kipindi hiki, tunakwenda sasa kuangalia ujumbe wa Mungu. Naomba watoto mtulie na Mungu aendelee kutusaidia. Basi naomba praise, karibu. Karibuni kwa ajili ya huduma hii inayokwenda kupatikana kwa ajili ya neno. Ninaomba kanisa tusimame tena kwa ajili ya kwenda kupokea neno. Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni praise. Karibuni. Kanisa tusimame. Tutaanza na wimbo wa 167 tenzi. Tutaimba sote wimbo unasema mbele inaendelea. Baada ya hapo tutakuja kusifu wimbo wa kuabudu. Tutaimba mbele inaendelea. Baada hapo tutaimba wimbo wa kuabudu. Tusiweke kitu kingine hapo katikati. Basi Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba twende tukasome somo letu la pili. Somo letu la pili linapatikana katika kitabu kile cha Hesabu, ile sura ya 14 mstari wa 11. Mstari mmoja. Naomba watoto tutulie na kanisa lote tutulie. Niliwatangazia pale mwanzo kwamba kuna wataalamu wa media hapo. Kwa tunaomba tuwe makini. Tumeshafika Hesabu le mlango wa 14 mstari mmoja wa 11. Na kwenda kusoma. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Ijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao. Tarudia. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Ijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao. Na hilo ndio neno la Mungu. Sema kanisa, tumshukuru Mungu. Asante praise, karibu. Na baada hapo nitamuomba mama mchungaji atamweka wakfu mtumishi wa Mungu wakati anakwenda kutoa huduma hii. Watoto tutulie.
E Bwana, e Bwana, e Bwana,
Niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, nipandishe. E Bwana.
Sifa na utukufu, hakuna mwingine zaidi ya wewe Bwana. Wewe peke yako tu unatosha Baba. Peke yako ndiye unayestahili kuinuliwa na kutukuzwa Bwana. Unafanya mambo makubwa yasiyofanywa na mwanadamu. Unafanya hata mambo yaliyoshindikana yanawezekana Baba. Wewe ni wa kuabudiwa na kutukuzwa Mfalme. Asante mno Mungu wa uzima kwa sababu mioyo yetu tumeimimina kwako. Asante kwa sababu Baba wa mbinguni, watoto wako tunakutazama tu wewe Mfalme. Unastahili Baba, unastahili sifa za mioyo yetu. Asante Baba kwa sababu ya sifa hizi. Asante Baba wa mbinguni kwa sababu unaketi katikati ya sifa. Tunakutukuza Baba, tunasema asante. Na sasa ni muda mzuri Mfalme, mtumishi wako uliyemwandaa ili aweze kulisha kondoo zako, e Mfalme, yuko mbele zako sasa. Endelea kumtumia kama upendavyo, e Mfalme, maana ninajua maneno yanatoka kwako. Achilia mafuta mabichi ndani yake, e Mfalme, ili akafae kulileta neno lako ndani ya mioyo yetu, maana neno lako ndiyo taa ya miguu yetu, neno lako ndiyo chakula chetu cha rohoni, neno lako ndiyo msingi katika maisha yetu, e Mfalme. Endelea kuliachilia neno lako Bwana, nasi tuko tayari Baba wa mbinguni kusikia vile ambavyo unasema nasi Baba. Nasi endelea kutupa masikio ya rohoni na mioyo yetu kaiandae tayari kwa ajili ya kusikia, maana wewe unasema tusiwe wasikiaji tu wa neno, bali tukawe watendaji. Baba Mtakatifu, endelea kutusaidia ili baada ya kulipokea neno lako tukapige hatua, tukakuone wewe kwa kiwango cha juu mno Baba wa mbinguni, tukiwa tayari kwa ajili ya kukutumikia wewe Mfalme. Ninakutukuza kwamba utatenda kwa sababu wewe ni mwaminifu. Niko kinyume kabisa na kila ila zote za yule adui. Kwa jina la Yesu Kristo tunafunga kazi zake zote, tunasitisha ratiba zake zote, bali neno lako Bwana likatamalaki mahali hapa, na wewe Bwana ukisimama pamoja nasi kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen. Situkae.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Ndugu wapendwa katika Bwana, ni wasalimu kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Uhuru wa Yesu. Ni asubuhi njema ambayo Mungu ametupa ili sisi tufaidi kwa ibada yake tu, kwa kumwabudu yeye. Mungu mwaminifu amesimama pamoja nasi siku nyingi toka kwenye wiki tulipokutana Jumapili, na leo ni Jumapili nyingine tena ya kumwabudu Bwana. Niombe mama mmoja aje akae katikati ya watoto hawa na mwingine aje akae katikati ya watoto hao. Bwana Yesu asifiwe. Ninalo neno toka katika kitabu cha Hesabu ile sura ya 14 na ule mstari wa 11 pekee. Mungu wa mbinguni ametupa neno hilo leo tujifunze. Kwa wenzetu ambao tayari walipita kwenye neno hilo nao wakaandikwa ili sisi tujifunze, na historia ipo, na kwa sababu hiyo tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya neno la uzima ambalo limefika kwetu hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu linasomeka hivi katika kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 11 peke yake, anasema Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiamini hata lini?
Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ya kitabu cha Hesabu, watu wanapotafakari kitabu hiki wanakiona ni kama kitabu kinachoitwa kitabu cha kutangatanga jangwani. Wana wa Israeli walipokuwa wameianza safari yao, wako safarini katikati ya jangwa, katikati ya safari yao, wakiwa safarini, ilikuwa ni mwendo mchache tu kufika nchi ya ahadi, nchi ya Kanani, mahali ambapo Mungu aliwaahidia nchi ibubujikayo asali na maziwa, kama sio asali na maziwa, kama sio maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekwisha kutoa ahadi zake kwao, na wao wanafahamu, na wao wanajua, na kila mmoja anafahamu ya kwamba ziko ahadi za Mungu, Mungu alizotuahidia. Wanatembea katika jangwa wakiwa wanafahamu ahadi, makubaliano yao kati yao na Mungu alichokiweka kati yao. Lakini wanachelewa sana. Wanazunguka jangwani kwa miaka 40 wakiwa wanazunguka mahali pale ambapo iliwezekana kwenda tu kwa siku mbili, kwa masaa wakafika mahali pale, nchi ya ahadi yao. Lakini hawakufika hivyo. Kwa nini? Mahali hapo walichelewa. Mimi nikasema yako mambo yaliyowachelewesha taifa la Israeli kuingia kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwaahidia. Bwana tusaidie. Inawezekana hata katikati ya Wakristo yako mambo yamechelewa kufika kwetu kwa sababu ya mambo yako yanayotufanya tuchelewe kufika. Amen. Amen. Wangapi mnanielewa? Punga mkono wako kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana familia fulani ikachelewa kufika kwenye maendeleo yake, mahala tarajiwa wafike, wakachelewa kufika. Lakini kwa nini? Inawezekana yako mambo yanayowachelewesha, yako mambo yanayowakawiza wasifike kwenye eneo lengwa. Nchi ya Israeli, nchi ya Kanani ilikuwa nchi safi, nchi nzuri, na wao waliitumainia, lakini kuna mambo yaliyopita katikati yao yakawachelewesha wasifike kwenye ahadi ya Mungu. Inawezekana hata katikati yetu tupo watu tumechelewa kufika kwenye eneo letu tunapotarajiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye kitabu cha Hesabu, kama nilivyosema, kinanukuliwa kama kitabu cha wana wa Israeli kutangatanga jangwani. Walichelewa kufika, badala ya siku mbili, badala ya masaa kama 48 au 24 kufika kwenye nchi yao ya ahadi, wakatumia miaka mingapi? 40 wakiwa wanazunguka. Walipofika Kadesh Barnea, walipofika mahali pale, wako wanazunguka, wanajikuta tena wako hapo hapo, wanatembea tena wanarudi, wanakuta hapo hapo, kwa sababu yako mambo yanayowachelewesha. Amen. Sasa ni mimi nikabaini mambo matatu yaliyowachelewesha katika mstari huu. Kama ulikuwa unaandika, andika kuchelewa kufika katika safari ya wokovu wetu. Lakini andika mambo yanayotufanya tuchelewe kufika kwenye wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nilipoangalia ule mstari wa kwanza wa 11 ambapo Bwana akamuuliza Musa, watu hawa watanidharau hata namna gani? Hata lini? Ninaanza kuona taifa la Israeli linachelewa kufika kwa sababu moja, kwa sababu ya jambo moja. Jambo moja lililofanya wachelewe kufika, moja ilikuwa ni utovu wa nidhamu.
Ukimkuta mtu ameandikwa mgongoni kwake dharau, maana yake ndani yake hakuna nidhamu. Bwana asifiwe. Mtu ambaye hana nidhamu unaweza kumuona katika tabia mbalimbali, na anaweza kuchelewa kufika mahala fulani, aidha kwa sababu ya nidhamu yake kuwa chini, aidha kwa sababu ya kudharau kile kinachosemwa kila itopo leo, yeye anaona cha kawaida. Wana zile walichelewa sana kufika. Nini? Walimdharau Mungu na wakawadharau viongozi wanaoongoza katika safari hiyo. Kile wanachoelekezwa hawafanyi kwa sababu wanaviona pengine ni vya kawaida. Tuko pamoja? Tuko pamoja kanisa la Mungu? Kuna wakati fulani tunaweza kuchelewa kufika kwenye maendeleo yetu, aidha kwa sababu tunaona anayetuambia ni wa namna gani, aidha wanaoimba ni wa namna gani, aidha kwa namna gani kiongozi wetu wa juu ni namna gani hajafanya vizuri, na sisi kwa sababu ameleta sauti yake kwetu tunaibeza, tunaona yeye ni nani mpaka aseme. Halo? Halo? Tunaweza kuchelewa. Kwa nini? Kwa sababu ya utovu wa nini? Wa nidhamu. Wakati fulani tunaweza kuchelewa kufika kwenye hatua ya wokovu wetu sawa sawa na mpango wa Mungu, ni kwa sababu pengine nidhamu yetu iko chini. Na kwa sababu tumekosa nidhamu, maana yake sisi tumekuwa na dharau machoni pa nani? Mungu anainua sauti yake juu ya mtumishi wake, anamuuliza Musa, anamwambia hivi, watu hawa watanidharau mpaka lini? Si kama naona unanielewa. Si kama unanielewa vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu wapendwa, kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, nikwambie hivi, inawezekana umechelewa kufika eneo unapotarajia kufika, aidha kwa sababu hujawa na eneo linaloitwa nidhamu. Na kwa matokeo hayo wamebadilisha swali wakasema wewe ni mtovu wa nini? Wa nidhamu. Bwana atuhurumie sana. Kanisa la Mungu, Bwana atuhurumie sana. Hebu pima na wewe unavyokaa hata katikati ya ibada yako ulio nayo. Hebu kaa hata katikati ya mazingira ya wokovu wako vile unavyokaa. Je, kuna hatua fulani za kinidhamu ulizonazo kweli? Wewe uwe kwenye ibada ni mtu wa kelele, mfumo mmoja, huna nidhamu. Na nidhamu kweli? Nina nidhamu kweli? Niwe katikati ya watu, niwe katikati ya nyumba yangu, niwe katikati ya familia yangu, sina nidhamu. Niwe kwa mume wangu, niwe kwa mke wangu, sina nidhamu. Kweli tutafika? Hatuwezi kufika, si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuchelewa hata kufika kwenye eneo la maendeleo, aidha kwa sababu tu ya kudharau kwetu. Kipindi cha Nuhu, kupitia dharau dharau, watu walimalizwa na nini? Na maji. Nuhu anasimama kuwatangazia, anasema majira fulani, nyakati fulani mvua itanyesha mfululizo na mvua hiyo itakuwa kubwa. Lakini watu wakasema Nuhu amefanya nini? Amehuka. Nuhu amechanganikiwa. Na tafasiri yake ni kwamba hayo sio ya kufuata, acha yafanye mwenyewe yule anayeyasema. Kwa nini? Kudharau. Kwa hiyo dharau inaweza kutuchelewesha kufika kwenye eneo tunafanya nini? Tunayotarajia kufika. Bwana atusaidie sana, ili siku moja tuwe na nidhamu hata katikati ya kanisa, hata katikati ya maendeleo ya kanisa, hata katikati juu ya mambo yetu. Mungu atusaidie kuwa na nidhamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie kutambua hilo.
Walimdharau Mungu wao, lakini wakamdharau hata kiongozi wao. Jambo la pili, kama unaandika, ilikuwa ni kutokuamini. Mimi niliongeza kutokuamini sawa sawa. Amen. Ilikuwa ni kutofanya nini? Ni kutokuamini. Watu wanaweza kusimulia habari za Yesu Kristo kwamba Yesu Kristo ni Mungu ambaye yeye ni jana, leo na hata milele yupo. Anaweza kusimuliwa, yeye anapaswa kuaminiwa. Watu wasiamini. Watu wanaweza kuambiwa Mungu anawabariki na watu wasiamini kwamba kweli Mungu anafanya nini? Anabariki. Na badala yake wakiambiwa habari za mwanadamu, habari za mtu, vile mtu anaweza kuwabariki, watu wakamwamini mtu hata kuliko nani? Hata kuliko Mungu. Watu wameamini vitu kuliko Mungu kwenye ulimwengu wa sasa. Bwana atuhurumie sana. Bwana atuhurumie sana. Watu wanaweza kuambiwa Mungu anaibariki madhabahu yake, halafu watu wasielewe kwamba kweli Mungu anabariki kabisa. Watu wana wasiwasi, na kwa sababu hiyo watu wanapoambiwa wanatengeneza maswali, hivi kweli Mungu anabariki? Na badala ya kusapoti kazi ya Mungu, na badala ya kufanya kazi ya Mungu, na badala ya kufanya huduma ya Mungu, na badala ya kufanya kuabudu sawasawa katika roho na kweli, watu wanabaki kwenye manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mstari wa 11 ile B anasema kwenye mstari ile B anasema Bwana akamuuliza Musa, je, hawa watu watanidharau hata lini? Wasiamini hata lini? Maana yake kuamini kwa mambo juu ya Mungu wao yalifika pahala yakapungua sana. Mtu tangaza, ukitangaza baraka za Mungu, Mungu anawabariki watu wake, watu wanaweza kuwa wako chini sana. Kwa nini? Hawajaamini sawa sawa. Bwana asifiwe. Utendaji kazi wetu unaweza ukawa chini kwa sababu ya watu juu ya imani zao ziko namna gani? Ziko chini. Watu wanaweza kuwa imani zao ziko chini mno juu ya Mungu wao. Na mimi nilikuwa naendelea kusema inawezekana watu wasimwamini Mungu, lakini hata viongozi wao wasiwaamini, lakini wakaamini yale walionao moyoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umeshindwa kuamini, Mungu atakupa cha kuamini. Kama umeshindwa kumwamini Mungu, shetani atakupa cha kufanya nini? Kabisa. Miungu ipo, itasimama na wewe kuiamini. Lakini kama utamwamini Mungu, Mungu atafanya sawasawa na imani ulio nayo katika Kristo. Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikiangalia wiki iliyopita, marejeo ya wiki iliyopita, tuliangalia kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 22, tukaangalia habari za Ibrahimu, vile ambavyo alibarikiwa, alivyoambiwa akaamini kwamba nikienda kwa Bwana na toleo hili hakika Mungu atanibariki. Mungu akainua macho yake akamtazama, na akainua kinywa chake akatembea kwenye eneo la baraka, akamwambia umetenda hivi, nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Umefanya namna gani? Umefanya hivi, mimi nitakubariki. Mimi natafasiri hivi, ninaona ni kama Mungu anasema umenitolea hivi, mimi nitakulipa. Umefanya hivi, mimi nitakulipa. Unajua watumishi wa Mungu, tunapokuwa katika habari ya ibada, habari ya kumwabudu Mungu, tuko kwenye kibarua cha sisi na Mungu. Na Mungu tunapofanya juu yake, na sisi Mungu atatulipa. Niombe nikuruhusu uamini hivi, Mungu atakulipa.
Usifanye kwa mazoea tu kwamba watu tunazoea, tulizoea kufanya hivi. Hapana, tufanyeni kwa moyo wa kufanya, tufanyeni kwa moyo wenye nguvu, tumafanyeni moyo wa kumaanisha kabisa. Tunapofanya hivyo, Mungu nakwambia hata kuacha, atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya kufanya nini? Ya kuamini. Shida yetu hatuamini. Shida yetu hatufanyi nini? Hatuamini. Na kama tunaamini, tunaamini kidogo sana. Lenki yetu ya kuamini inakuwa ni kidogo sana. Na ni kidogo kweli kweli. Kama yeye amesema mtu kama atakuwa na imani hata chembe ndogo kiasi cha nini? Cha haradali tu, cha punje ya haradali kidogo sana. Na katika hiyo nitaitazama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikuombe uamini kwamba unapofanya kwa Bwana, Bwana atafanya yale ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini sio hivyo tu kwamba Mungu atafanya hivyo. Haina maana tu kwamba watu hawa walipungukiwa na kuamini juu ya Mungu wao, lakini juu ya viongozi wao pia hawakuamini. Ilifikia pahala wakamuuliza Musa alipowaambia Mungu amesema hivi, wao wakamuuliza hivi, kwani ni wewe tu paka wewe tu? Kwa nini Mungu asiseme na sisi? Wale watu waliamini kweli? Hawakuwa wamefanya nini? Hawakuwa wameamini. Lakini sio kwamba tu kwamba walikomea tu kutokuamini, lakini jambo la tatu kwenye ile C anazungumza, nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote, lakini nirudie, nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wamewaambia hawata, yani kwa nini hawaamini tu watu hawa? Anaangalia yale anayowatendea, anaangalia yale matendo makubwa, yale anayowafanyia, lakini bado hawafanyi nini? Hawaamini. Mimi nikaandika hivi, ilikuwa ni kutokuona matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Walitendewa mambo mangapi? Mengi sana. Mungu aliwasaidia katika safari yao. Mungu aliwatoa kwenye nchi ya utumwa, akawaambia haya wanangu, ondokeni, twendeni kwenye nchi ya ahadi, nchi kwenye patano langu na ninyi, nchi tuliyokubaliana na ninyi kwamba tutakwenda kukaa huko. Sasa watu hawa pamoja na kuondolewa kwenye nchi katili, kwenye nchi iliyowatesa, kwenye nchi iliyowatumikisha, wanafika tu wanakumbuka vinyama na viasali na samaki. Wanakumbuka vinono walivyokula wapi? Kule Misri. Hawakukumbuka ule utumwa, hawakukumbuka yale mateso, lakini wakaona yale mateso tu, ile safari, wakaona ule upungufu tu wa chakula, yani wakaona hayo ndiyo mateso makubwa, lakini wakasahau. Na kwa sababu hiyo ilikuwa ni kwa sababu tu hawakuyaona matendo makuu ya nani? Ya Bwana anawatendea. Hebu piga picha ujiulize, Mungu amekutendea mangapi? Ni moja, mawili, matano, 10, mengi. Na kama ni mengi, rudi ujipime na wewe vile ambavyo unafanya kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa taifa la Israeli ni mahala pa kujifunza sana, ni chuo chetu. Nilipokuwa nikisoma kitabu cha Samueli, ile sura Samueli ya kwanza, ile sura ya 6, nikaliona taifa la Israeli walianza kwenye sura ya 3 pale, wakalipoteza sanduku la Bwana, wakatembea mpaka sura ya 5. Sanduku la Bwana likawa linachukuliwa kama vile ambavyo watu walitaka kulitumia. Wakatumia sanduku la Bwana kama vile ambavyo watu walitamani watumie wao wenyewe. Lakini Bwana alipotamani kulirejeza kwao, hata pamoja na upagani wao, Bwana walimuona.
Hawa watu wanapozungumzwa, hawa waliorudisha sanduku la Bwana walikuwa ni mapagani kabisa. Sikiliza nikupe hapa kidogo kwenye kitabu hiki. Anasema kwenye sura ya 6 Samueli ya kwanza anazungumza, basi hilo sanduku la Bwana lilikuwamo katika nchi ya Wafilisti muda wa miezi 6. Wafilisti wakaita makuhani na wauguzi wakisema, tufanyeje sanduku la Bwana? Tuonyesheni jinsi tutakavyoweza kulirudisha mahali pake. Nao wakajibu, mukilirudisha hilo sanduku la Mungu la Israeli, rudisheni, msirudishe kitupu. Sawa sawa, lakini msikose kupeleka matoleo ya kosa, hivyo mtapona tena mtafunuliwa ni kwa sababu gani mkono wake uliondolewa wapi? Kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaamua kujitokeza mwenyewe mzima mzima. Kama wanadamu hawatakutosha, Mungu mwenyewe atainuka mzima mzima. Kama utasikia juu ya yale yanayohubiriwa, kama utasikia, Mungu mwenyewe atashuka mwenyewe mzima mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamaa mmoja alijitahidi sana, kila kinachotolewa kwa Bwana, anachofanya Bwana anafanya ndivyo sivyo. Akafikiri kwamba wanadamu hawa, unajua tunaweza kujificha kwenye macho ya nani? Ya wanadamu. Lakini tukumbuke kwamba hili taifa la Israeli litembea na nani? Litembea na Bwana. Pamoja na kutembea na Bwana, hawa watu sio kwamba walikuwa watakatifu zaidi mno. Lakini hata hivyo Mungu aliendelea kuwa mwaminifu juu yao. Mungu aliendelea kutenda sawasawa na vile alivyotaka kufanya nini? Hivi wewe kama watu umewakubalia, kwanza umewapa nchi ya ahadi, halafu haitoshi umewapa nchi ya ahadi, bado ukazungumza na wao wako utumwani, ukaanza namna ya kuwatoa kwenye nchi hiyo, na uko safari na watu hao. Baada ya kusafiri wanaanza kukunungunikia, wameanza kukuasi, wamekoswa utii juu yako. Hivi ungelikuwa wewe ungelifanyeje? Si ungeliwaacha? Lakini Mungu kwa uaminifu wake, Mungu anaendelea kubaki na wao. Mungu anaendelea kusimama na wao. Mungu anaendelea kuwatetea. Anasema na sanduku la Bwana nalo lirudi sawa sawa na vile tulivyokubaliana na watu hawa. Mungu anajifunua kwa watu hawa waliokuwa wamechukua. Kila walipojaribu kupigania sanduku la Bwana ili sanduku la Bwana lirudi, walipigwa, walikufa. Aidha kwa sababu ya nini? Hawakufanya sawa sawa mbele za nani? Mungu mwenyewe akaamua sasa, mimi sipiganiwi na mwanadamu, mimi najipigania mwenyewe. Mungu akasimama, akanyosha mkono wake juu ya Wafilisti, wakapigwa sana, na akatengeneza majipu, akaleta tauni juu yao, akawachalaza viboko sawasawa, na baada ya hapo wakasalenda. Wanawaita waganga wao, wanawaita wauguzi wao, wanawaita mashehe wao, wanawaita kila yule anayeweza kutabiri sawasawa, ili wajue namna gani wanaweza kuirudisha sanduku la nani? La Bwana nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Mungu anashuka kwao, wanaulizana sasa, tunafanyeje? Wakasema, watu hawa hawakuwa wanamjua Mungu. Wakasema, mnapolipeleka sanduku la Bwana, pelekeni pamoja na matoleo, nendeni na sadaka. Sawa sawa. Na sadaka yao kila mmoja iende sawa sawa na hitaji lake. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu mimi nikufikirishe. Mimi nikufikirishe. Mimi sijui kama Igoma, kanisa la Igoma sasa lina miaka mingapi tangu lifunguliwe. Chukua tu miaka tangu liko kwa mzee Kulola kule mpaka hapa tulipo, watu wakajenga, wakaendelea. Kanisa bado lipo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana, najaribu kukopi msemo wa mwanasiasa mmoja alipokuwa akijaribu kushindana na mzee Wasira, kijana wa Mwalimu Nyerere, kwenye kampeni zake akawa anasema alipokuwepo Mwalimu Nyerere, Wasira mimi nilikuwepo. Alipokuja Mwinyi mimi nilikuwepo. Alipokuja Mkapa mimi nilikuwepo. Alipokuja Kikwete mimi nilikuwepo. Hata sisi Igoma sasa hebu tujaribu waliokuwepo kwenye kipindi cha mzee Ruliaho, unasema mimi nilikuwepo. Kama ukuwepo usiseme. Bwana asifiwe. Kipindi cha mzee Ruliaho ulikuwepo. Kipindi cha mchungaji Kazimoto, kipindi cha mchungaji Kanyumi, kipindi cha mchungaji Igosha, kipindi cha mchungaji Barere, kipindi cha mchungaji Kahabi, kipindi cha mchungaji Kapeyu. Unalifahamu kanisa lako sawa sawa, si ndio? Maana yake ya tafasiri yake unalifahamu kanisa lako sawa sawa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme pole pole, japo hao hao watasikia, na hata wakisikia watatusaidia. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Jumapili nilikuuliza kanisa letu kwa makanisa makubwa hapa mjini inaweza kuwa la ngapi? Kwenye 10 bora unaweza kutoa? Kwenye 10 bora unaweza kutoa? 5 bora limo? Eti lakini mangapi kwenye 5 bora yale ambayo hayana vigae chini mpaka leo? Kwenye 10 bora yasiyo na vigae inaweza kuwemo kweli? Linaweza kuwa limo? Halimo. Halimo. Sasa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asifiwe si kwa sababu ya kukosa hicho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu amesema nasi kwamba ni wakati wa kupatengeneza nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Na mimi niseme, nifunge Biblia yangu ili niseme. Usije ukasema kwamba alikuwa anasoma sana tuchelewesha. Bwana Yesu asifiwe. Niseme hivi. Nisemeje kweli? Hivi. Kama Mungu alivyo na watu wenye kila aina yake, kila Mungu, kila mtu, sio kila Mungu, kila mtu kwenye eneo lake angelifanya kama Mungu anavyofanya nini? Alivyofanikiwa. Na tusingebaki kwenye eneo kama vile tulivyo. Bwana asifiwe. Na hivi tunavyokuwa hivyo hivi kwa sababu pengine tunaanza kutazama historia ya nembo za makanisa yetu, lakini tungeliamini kujua ya kwamba tunafanya kwa Bwana na wala sio kwa mwanadamu, na wala sio kwa sababu anatutazama. Tungelifanya kwa kumaanisha kwa moyo wa kupenda. Mimi ningelifikiri hivi, kanisa la Igoma ningeliweza kuita tu watu 100 sasa hivi wanaojitambua kwamba sisi Mungu, wanaotambua matendo makuu ya nani? Ya Mungu juu yao, wangelijitokeza wakasema mimi nipo. Na mimi ningelisema tu kwamba hata sio harambee, ilikuwa ni wiki moja kusema tunafanya milioni 10 bila wasiwasi, bila kushinikizwa, bila lazima, milioni 10 ikapatikana kwenye ibada hii. Hebu niwaulize watu wa Igoma, inawezekana haiwezekani?
Inawezekana, haiwezekani? Niulize swali la pili. Na sasa kwa nini tunaishi hivi? Sasa kama inawezekana tukafanya hivi, na mimi nikakugeuzia swali nikakuuliza, na sasa kwa nini tunakaa hivi? Mambo matatu, si ndio? Jambo la kwanza nini? Dharau. Mnasema nini? Maana mimi nitawashurutisha. Jambo la kwanza ni nini? Dharau au utovu wa nidhamu. Jambo la pili nini? Kutokuamini sawa sawa. Jambo la tatu, kutokuona matendo makuu ya nani? Anayefanya juu yetu, juu yako, juu yangu na juu ya yule. Hivi ni kweli au mimi nadanganya? Hivi ni hivyo ama mimi nadanganya? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua wakati fulani tunasema kuna wachawi wameloga uchumi wetu. Sio wachawi. Wachawi ni sisi wenyewe. Wachawi ni sisi. Asiwepo mtu wa kusema mimi nimelogewa uchumi wangu. Uliyeloga ni wewe mwenyewe. Halo? Halo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ninavyokuaga najitathmini, mimi naweza kusema nimefanikiwa. Wewe je? Wewe je? Mimi nimesema kutafuta milioni 10 hapa, nikianza kuinua mahali hapa sasa, ninaweza kufikisha watu 100. Acha wale 200, tuseme kanisa letu la Igoma lina watu 100 ngapi? 300. Tuchukue watu 100 tu, 100 tu, 100 tu, tutafute milioni 10. Inawezekana? Enoka Mabono yeye anasema mapema mno. Ni mapema kweli, hata mimi nasema mapema mno. Milioni 10 inafanya nini? Inapatikana. Lakini kwa nini haiwezekani? Ni kwa sababu ya watu ninaogopa kusema dharau na natamani nitumie neno rahisi, utovu wa nini? Maana ukisema dharau unalikuza sana jambo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi nimesema kitu kigumu eh? Maana watu hata mikono imeshushwa. Bwana asifiwe. Hey, haleluya. Haleluya. Hey, wenye kukinai mikono yao nao hivyo hivyo. Kama walimnungunikia Musa na alikuwa anazungumza na Mungu, wanaonana uso kwa uso, sembuse Kapeyu leo. Lakini mimi kwa sababu ni mjumbe niliyetumwa kukuambia habari hizi, sitakuogopa. Hiyo ndio ukweli wake. Nitakwambia live. Na mimi nimefunguka kukuambia namna gani? Live. Mahali pa dharau nitakwambia kama Mungu aliwaambia watu hawa mnanidharauje, na mimi nitasema tu hivi, hakuna sababu ya kumdharau Mungu na wala kujidharau mwenyewe. Ukijidharau wewe kama mimi niko hivi nilivyo, umemdharau Mungu. Halo, Bwana asifiwe. Mimi nihitimishe kwa kusema Mungu akutie nguvu na Mungu akusaidie na Mungu akubariki. Jambo la mwisho hili nalisema nje na mahubiri sasa, si ndio? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hili liseme na lenyewe nini? Life. Sawa sawa. Kama kweli tunaamini madhabahu huwa inanena, kama huwa tunakubali tunapoombewa tunabarikiwa, kama tunaamini nguvu ya Mungu ipo kwa watu wake, niombe watu wengi sana, niseme idadi, wale watakaokuwa wageni wanaosema mimi Mungu amenibariki siku ya Jumapili, haijalishi una kadi huna kadi, Ninataka tu kuwaombea watu hao, halafu ninyi waaminifu wenu kuja siku ya Jumapili mmejiandaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani kuanza na viwango vitatu, si ndio? Juma ngapi? Sio leo. Juma ngapi? Jumapili. Wangapi wanasema mimi Mungu kwa kweli mimi naamini Mungu amenibariki, nina uwezo wa kutoa 100,000? Simama tu hapo ulipo. Hapo tu, haupiti hapa mbele. Simama tu, mmoja huyo. Unabaki unasimama, unabaki unasimama, baadaye naomba. Simama tu hivyo, simama hivyo hivyo. Simama hivyo hivyo ulivyo. Mtu wa kwanza mmoja hapo. Mtu wa pili mbili, mtu wa tatu tatu, wa nne wa tano. Huyo ni mhudumu ama amesimama na yeye anaweza kwenye linki hiyo? Hebu wahudumu mkae. Nataka niombe na watu hao. Wenye uwezo wanaosema Mungu mimi najua amenibariki. Siku ya Jumapili nikisimama nasimama na 100,000, wala si vinginevyo. Sawa sawa? Kwa nini? Unajua vile Mungu alivyokutendea. Unajua vile Mungu alivyokubariki. Wangapi? 1, 2, 3, 4, 5. Na mwingine wa hapa 6. Wa sita huku hakuna na huku hakuna, 6. Basi niombe kwa ajili ya hao, baadaye niite kundi la watu wanaoweza kusema mimi Mungu amenibariki 50,000 siku ya Jumapili. Niombe. Baba, uwabariki watumishi wako hawa waliosimama kwa ahadi mbele zako. Wametambua vile ambavyo Mungu umewatendea. Wametambua vile Mungu ulivyowabariki, na kisha wamekuamini kwamba utawabariki tena. Kwa jina la Yesu Bwana wetu. Amini Mungu atawatendea. Niombe wanaosema mimi najua Mungu ametenda jambo gani juu yangu. Jumapili nikisimama nitasimama na shilingi 50,000. Simama hapo ulipo. Simama tu. Mimi nitasimama na shilingi 50,000. Simama tu mahali ulipo niombe kwa ajili yako. Kwamba mimi najua Mungu amenibariki. Najua Mungu alikonitoa. Simama tu hapo ulipo. Haya. Kwenye 50 hakuna. Simama tu mahali ulipo. Bado natazama macho yangu naona. Ni kweli macho yangu yameenda ndani, lakini nitaona tu. Haya. Hapo kwenye 50 nakosa. Haya, niende kwa watu ambao wanasema mimi najua Mungu amenibariki. Siku ya Jumapili haitakosa 20,000 tunakuja kuweka vigae kwenye kanisa la Mungu. 20,000. Simama hapo ulipo. Simama tu, mimi niombe. Simama tu, unanyosha mkono unasimama. Unanyosha mkono unasimama. Simama tu. Simama tu mwenyewe. Simama tu kwa kweli. Mimi naandaa tu wageni. Yaani kwamba siku ya Jumapili nikisimama, ninasimama na shilingi 20,000. Maana najua Mungu alichokitenda juu yangu. Simama, tunaendelea kusubiri usimame. 20,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kuna 1, kuna 2, kuna 3, kuna 4, kuna 5, kuna 6, kuna 7, kuna 8, kuna 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 70, 33, 34, 35, 36. Tuombe. Bwana Yesu, kwa moyo wa kupenda watumishi wako hawa umewaleta kanisani na sasa wameapa mbele zako kwamba siku ya Jumapili wakisogea lazima hawatapungukiwa na 20,000. Ahadi zako ni kweli na wewe Mungu umewaandaa hivyo. Wabariki Mungu wangu katika jina la Yesu Bwana wetu. Amen. Tukae. Mwisho, wale wanaosema mimi kwenye 10 sitabanduka kabisa, Mungu amenibariki. 10 sasa, simama kwenye 10. Unajua mnataka kunidanganya. Wale wanaosema mimi kwenye 10 sitashindwa kabisa na Mungu anisaidie. Jamani, hebu jihoji kwa dakika moja, halafu baadaye inuka.
Inuka usimame. Haya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, kuna 1, kuna 2, kuna 3, kuna 4, kuna 5, kuna 6, kuna 7, kuna 8, kuna 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 25, 36. Bwana asifiwe. Tuombe. Bwana Yesu, watoto wako wameinua mikono yao na kunyanyuka kusimama kwa ajili ya wewe kuwatazama na kuwaona, pamoja na kwamba uliwaona hata wakati ulipokuwa wamekaa. Bwana uwabariki, Bwana uwainue, ili maandalizi yao yawe baraka na fidia kwa ajili ya kanisa lako. Ninaamini Mungu utawatendea hivyo kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikukusudia kufika huko, lakini acha tu nifike. Sikukusudia kufika wapi? Nafikiri naanza kupokea eti ile ahadi. Mwasibu wetu niombe, mzee Bahebe wewe ni kamati, niombe upokee, utafuta jina lake kwenye ahadi. Shilingi 50,000. Asante sana, barikiwe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu niwanyanyue. Unajua hapa tunajaribu kuwadadisi na kuwaona tuko wapi. Wale wanaosema mimi sitapitwa, shilingi 5,000 kabisa haitanipita, 5,000. Haya, huyu mama naye anajilipua anasema wanaosema shilingi 5,000 haitanikosa Jumapili, mwisho hapo sasa. Sitakwenda kwingine. Ahadi hapo hapo utakuwa naandikwa na mzee Bahebe hapo na mwasibu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaosema nikose laki, nikose 50, nikose 20, 5 si haita nikosa. Nyanyuka tu simame. 5,000. 5,000. Unajua kufanya kusafiri ni kujitahidi. Sawa sawa? Haya, sawa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kuna 1, kuna 2, kuna 3, kuna 4, kuna 5. 15. Tuombe. Bwana Yesu, watu wako hawa wamesimama, nami naomba kwa ajili yao. Wasaidie na uwabariki. Wabariki juu ya maisha yao na wabariki siku hiyo. Neema yako Kristo itakuwa pamoja na wao, kwa sababu ninaomba na kuamini kwamba utawatendea kwa Yesu Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atubariki sana. Bwana atubariki sana. Niombe kanisa kwa pamoja tusimame sasa. Tuombe kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno la Mungu. Tukitoka hapa tunakwenda kwenye matoleo. Kwa maana hiyo nitaomba tu, ukitoka hapa kwaya inayofuata mahali pale iliyoanza itaingia moja kwa moja. Baada tu ya kuomba utaanza kuingia na mhasibu atasema maneno hapa huku wanakwaya anaingia. Tuombe. Bwana Yesu, tazama kundi lako hili. Tumesikia ujumbe uliotoka kwako, wala si kwa mwanadamu. Ninaomba Mungu uwabariki watumishi wako hawa vile walivyosikia, na neema yako ikawe juu yao, na nguvu ya Roho Mtakatifu ikajalizwe ndani yao, ili kufanya sawasawa na vile Mungu tulivyosikia, na akuamini Mwokozi, kwa sababu wewe utatenda juu yetu. Ninaomba kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana tubariki sana.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kuna amani. Asante, tumehubiriwa neno la utumishi. Bwana Yesu, naomba wanakuwa samahani kidogo. Tulia kidogo. Muda huu sasa sitaki niingie zaidi, tusikilize dira ya kanisa. Karibu katibu kwa ajili ya matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Leo ni siku ya kitofauti kwa jinsi mnavyoona, na ndivyo twende hivyo. Kuna jambo ambalo tutalitangaza hapa, ndio maana tuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tusikilize matangazo yetu ya leo ya tarehe 10 mwezi huu wa 11 mwaka huu wa 2024, na matangazo yetu ni haya yafuatayo. Leo ni siku ya ushirika mtakatifu kama tulivyowatangazia wiki jana. Kwa hiyo Wakristo wote ambao tunashiriki meza ya Bwana tutabaki kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Lakini pia nipende kuwakumbusha kuhusiana na vyeti vya ushirika kutoa kwenye kadi zetu za matoleo. Tangazo inayofuata nafikiri mchungaji ameweza kulitolea ufafanuzi. Wiki ijayo tutakuwa na changizo kwa ajili ya ukarabati wa kanisa letu, lakini pia kwa ajili ya kuweka vigae katika kanisa letu. Kwa hiyo kuna baadhi ya kadi zinaendelea kusambaa, lakini pia kuna kadi maalum ambazo zimetoka leo. Kuna Wakristo ambao mmesimama, mmeweka nadhiri mbele za Mungu. Kwa hiyo wiki ijayo ndio tutafanya kazi hiyo, na Mungu akipenda tutakuwa na kwaya ngeni, pia tutakuwa na mchungaji mgeni. Kwa hiyo tuiombee siku hiyo, ni siku maalum kabisa kwa ajili ya kazi ambayo tutaifanya katika kanisa letu. Tangazo inayofuata tarehe 24 mwezi wa 11 itakuwa ni huduma kwa ajili ya mwalimu wa AICT Vijana Muungano. Kwa hiyo tujipange kwa ajili ya kazi hiyo. Tangazo inayofuata ni tanzia. Mkristo mwenzetu anaitwa Tekla Peter alifariki dunia siku ya Ijumaa na mazishi yake yatafanyika leo. Huyu mama ni Mkristo ambaye alikuwa akiugua siku nyingi sana, takriban miaka 6. Tulikuwa tukimtangaza humu kanisani, pia tulikuwa tukipeleka ushirika. Ni mama ambaye alikuwa anaishi kanda E, ni maeneo karibu na James Rugata, karibu na Mzee Sayai. Kwa hiyo wengi, 80% tunapafahamu. Huyo mama hatuko naye duniani tena, na leo mnamo saa 6 tutakuwa na ibada hapa, na baada hiyo tutaenda kuzika katika makaburi yetu ya Igoma. Kwa hiyo jinsi mnavyoona kwamba ratiba yetu iko tofauti tofauti, kwa hiyo tunakimbizana nao ili saa 6 tuweze kupokea mwili hapa kanisani. Kwa hiyo Wakristo wote tunaomba tutakapomaliza ibada ya ushirika mtakatifu, kwa hiyo kuanzia saa 6 tuwe hapa katika ibada hiyo ya mazishi, na vitabu vyetu vya faraja vitakuwepo kwenye familia hiyo. Vitabu vya faraja vitakuwepo kwenye familia hiyo. Kwa hiyo Wakristo wote kuanzia saa 6 tuwepo hapa kanisani kwa ajili ya kupokea mwili huo. Tangazo inayofuata, jana tulikuwa na mashindano ya watoto wetu wa Sunday School katika jimbo letu hili la Dekapoli, na haya mashindano yalikuwa katika vitengo mbalimbali. Tulikuwa tunatafuta mhubiri katika jimbo letu, tulikuwa tunatafuta wa kusoma mistari katika jimbo letu, lakini kwa bahati na neema ya Mungu Katika pastoreti yetu ya Yeriko Igoma tumeweza kupata kijana mmoja ambaye ni mhubiri kama mchungaji Kapeyu. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye aliweza kutoa mahubiri mazuri sana siku ya jana. Kijana huyu ni Yusufu Elasto. Kama yupo naomba asimame kijana huyu. Yusufu yuko kule nyuma. Asante sana. Ni kijana wetu wa kanisani hapa. Tumpongeze tena kwa makofi jamani. Pia kuna vipawa mbalimbali ambavyo vilijitokeza katika kanisa letu, lakini washindi waliokuwa wakitakiwa ni watano tu. Sasa mjiulize, katika washindi ambao walijitokeza hapa kanisani walikuwa ni wengi, lakini katika wote alipatikana kijana huyo. Sasa katika jimbo letu kuna pastoreti 8. Sasa pastoreti 8 uchomoke wewe mtoto unaitwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu sana. Na huyu mtoto tumuombee kwa ajili ya kazi tena katika dayosisi yetu ya Mwanza. Wataenda kushindana kule, na mashindano hayo Baba Askofu ndio ataweza kuyasimamia. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo inayofuata niweze kuwakumbusha Wakristo wa kanda C. Mwisho wa mwezi huu ni huduma ambayo wataifanya kwa ajili ya mchungaji wetu. Na huduma hii kama tulivyosema tufanye mwisho wa mwezi kweli. Na mwisho wa mwezi huu wa 11 ni tarehe 24. Sasa tarehe 24 kanda C mweke kichwani kwa ajili ya huduma ya mchungaji. Tangazo inayofuata ni matoleo ya wiki jana. Sadaka tulimtolea Mungu shilingi 314,850. Shukrani tulimtolea Mungu shilingi 81,000 na zaka tulimtolea Mungu shilingi 472,100. Sunday School alimtolea Mungu shilingi 23,000 na huduma ya mchungaji tulimtolea shilingi 83,650. Maendeleo tulimtolea Mungu shilingi 19,200. Ukarabati wa kanisa letu tuliweza kutoa shilingi 717,050. Mchango kwa ajili ya maafa tuliweza kuchanga shilingi 125,000. Jumla ya matoleo ya wiki jana tuliyomtolea Mungu ni shilingi 1,835,850. Mungu ayabariki matoleo hayo. Mahudhurio: wanaume tulikuwa 105 na wanawake walikuwa 169 na watoto wetu walikuwa 235. Kwa hiyo jumla ya Wakristo tuliohudhuria ibada ya wiki jana tulikuwa 509. Watakao hesabu matoleo